Mambo mengi Mungu anafanya na watumishi wake wale ambaye ameita, sio wale wamejiita, hasa wanapovuka mipaka. Katika moyo wangu askofu akanijulisha kwamba Nabii James, kwa kifupi kwamba nabii atakuwa na uhusiano mwingine wa karibu sana na Mungu, na kama ingewezekana yeye ameumbwa. Tunaposoma maandiko, Musa akakaa mlimani na Mungu siku 40. Sasa wanapata nafasi nzuri kukaa uweponi wa Mungu na hasa kujua mawazo ya Mungu. Sasa leo hii katika moyo wangu ni kwamba tuongee kuhusu mtu na Mungu. Kichwa changu ni kwamba kinaitwa Mtu na Mungu. Nikauliza Roho Mtakatifu, mbona hivi? Akasema mara mingi sana watu wanaongea kuhusu Mungu na mtu. Wanahubiri sana kuhusu Mungu, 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 ambaye ni vyema. Lakini tunafika mahali tunajisahau kwamba huyo ambaye tunasifu, huyo ambaye tunaabudu, huyo ambaye maadili yake tumejua kwamba ni mkubwa, Mungu ni mkuu, ana uwezo, ana hekima, ana maarifa, anaponya. Sasa hayo mengi tumehubiri sana. Na kwa mara ya kwanza kabisa kabisa nikija hapa, ama tangu nianze huduma, hii ni topic ambayo inaanzia hapa. Sijawahi kuwa nayo, hata tangu jana sijakuwa nayo. Hata tumekuwa na askofu kule ofisini, anashangaa huyu mtu wa Mungu mbona anashika kitabu saa hii anaandika andika vitu. Kwa sababu jambo limekuja wakati huo, na ni vizuri nilifikishe vile limekuja. Na limekuja kwa sababu ya wewe. Inua tu mkono, mpungie Bwana mkono, mwambie asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Sasa mtu na Mungu. Mungu alikuwepo kabla ya binadamu, si ni kweli? Na Mungu, mimi huwa namuita Mungu ni designer. Sijui Kiswahili naitwaje. Yaani Mungu sijui ni mbunifu, designer ni mbunifu. Sasa hili jengo labda kabla liwekwe hapa lilikuwa katika mawazo ya mtu. Likatoka kwa mawazo likawekwa kwa karatasi. Sasa hiyo karatasi ilikuwa ni ramani. Ilikuwa inasomwa alafu ikachorwa. Sasa anayetoa kwa karatasi aweke hapa chini sakafuni, sasa naye ni mtaalamu wa kujenga, lakini hajengi bila ramani. Mungu akituumba sisi, mwanzo alikuwa na mawazo, na akatoa hayo mawazo, akasema ataumba binadamu, na pia akaangalia ni malighafi gani atatumia kuumba binadamu. Sio chuma, sio miti, sio mbao, sio dhahabu. Akaamua ni nini? Ni udongo. Basi akakaa chini akaumba binadamu, na alipomaliza kuumba, katika Kiingereza alisema this is good. Kiswahili ingesemaje? Hii ni kuzuri. Ni nzuri, sio kuzuri. Aliumba binadamu, akamwangalia, akamtazama, akasema this is good. Yaani ile picha alitoa ni ile ile ilikuwa katika mawazo yake. Na binadamu alipoanza kupumua, akatembea na anafanana na yeye, kitu alisema cha kwanza ni kwamba this is good, hii ni nzuri. Yaani aliridhika. Bwana asifiwe sana. Sasa cha muhimu ni hiki, kabla atuumbe sisi, kuna vitu aliweka nafasi yake, kuna mambo aliweka nafasi yake. Kitu cha kwanza Mungu alifanya ni kwamba aliunda uhusiano, vile tutahusiana na yeye. Hiki chombo kinaitwa binadamu, anakiumba.
Anakipa akili kuliko viumbe vingine vyote hapa duniani. Kuna viumbe vikubwa sana kuliko binadamu, kuna wanyama wakubwa sana, lakini binadamu Mungu alimpa akili kidogo tu chini yake. Huyu mtu atakuwa na akili, huyu mtu pia atakuwa mbunifu, huyu mtu pia makusudi ya Mungu pia akaweka. Kwa hivyo akasema hiki kiumbe kwanza anaweka akaweka jinsi tutahusiana na yeye. Sasa Bwana asifiwe sana. Tuliumbwa na makusudi yake, tuliumbwa na makusudi yake na kwa sababu yake, kwa malengo yake. Sasa hayo makusudi anaegeza ndani ya binadamu. Yaani kama kuna makosa Mungu mtu angetoa Mungu ni kwamba Mungu alipea binadamu uhuru mwingi sana kujiamulia. Yaani kama tungemtoa makosa hapo tungemtoa makosa. Sasa huyu binadamu ukisoma maandiko yanasema Mhubiri 7:28, Mungu aliumba binadamu akiwa mnyofu. Maandiko yanasema hivyo. Mungu aliumba binadamu akiwa mnyofu, lakini binadamu akabuni mafumbuzi. Sijui kama angetuumba kama robot kwamba anakaa tu mbinguni anatuswitch, akiswitch tunafanya kile anataka. Ndio amefanya hivyo, lakini sasa yeye na sisi sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuumba kwamba tutanyenyekea katika mwondoko wake, tutanyenyekea katika mawazo yake, tutanyenyekea kwa hekima yake. Mnanipata?
Amina.
Hajatuumba atulazimishe kwa mawazo yake. Hajatuumba. Unajua sisi ni kiumbe, aliumba kiumbe kikubwa sana, yani kiumbe yani alituumba tukiwa tu karibu na yeye, karibu na yeye kabisa, yani uhusiano wetu, yani ndio tunaitwa sisi ni Mungu wa huko chini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maandiko yanasema sisi ni Mungu kwa sababu si mbuzi inazaa mbuzi na kondoo inazaa kondoo, punda inazaa punda. Sasa Mungu akazaa sisi tukiwa na maumbile yote kasoro tu ya nguvu na hekima na uwezo kama yake. Sasa hakutuumba atulazimishe, lakini kwa vile alituumba tukiwa na akili, tunatakana tujue kwamba tumeumbwa. Tumefanya nini? Kwa sababu tuna nini? Tuna akili. Mimi huwa naangalia, naona mnyama ng'ombe imefungwa mahali, alafu imezunguka ile miti ambayo imefungwa mpaka imekuwa kamba fupi sana, nyasi iko pale haifikii. Yaani unaiangalia unasema hii ni ng'ombe kweli, hii ni ng'ombe. Yaani unaifuata tu, unaisindikisha, unaanza kuzunguka ndiye aanze kupata nafasi, na inafikiria unaisumbua, inafikiria unaisumbua, na wewe unaifanya nini?
Unaisaidia.
Unaisaidia, unaifungua kamba iwe refu ndiye ikule majani ya mbali. Hata umbwa saa zingine imejisokota na ile nyororo, inataka kufa, inajinyonga, na wewe ukiwa mgeni ukienda kuifungua inafikiria wewe ndio uliifunga hivyo, wewe ndio unataka kuiua. Ikiwa na uwezo itakuuma. Siku moja nikaenda mahali huduma, baada ya kufanya huduma katika nyumba ile, nikaja katika nyumba hii. Nilipokuwa hapa kwa nyumba hii, nimeketi pale nje, kambwa kadogo tu kalikuwa kanakula mfupa mkuu ya kuku, alafu huu mfupa ukakaa kwa mdomo across, imeshika huko na huku, kanang'ang'ana katoe huo mfupa, kameshindwa. Sasa mimi nikaamuka niende nikasaidie. Roho Mtakatifu akasema acha. Kumbe adui alikuwa amenitega. Kule kuna mtu alipata uponyaji mzuri sana. Sasa hiyo roho ikaja ikaingia ile umbwa, kwamba sasa kama ningeenda kushika, kumbe kalikuwa na ugonjwa umbwa, kangeniuma. Sasa hiyo sasa ugonjwa ifanye nini? Adui alitaka kulipisha kisasi. Sasa kile anasema ni kwamba kwa mnyama atasumbuka tu mpaka umsaidie, Lakini sisi hata serikali ikiweka jela ya binadamu, kwanza wale sugu kabisa wanafungwa kabisa, yani jengo ni refu mpaka huko juu, haina dirisha, haina ngazi, utakaa pale ndani, lakini ukiacha tu padogo tu padogo tu, binadamu ataunda, atabuni akili ya kutoka. Sasa wanaweka mpaka wanaweka askari jela, wanampandishia ngazi kule, wengine huko. Kuna wale wanakaa kule inaitwa watch towers, wanakaa juu kabisa, kwa sababu binadamu kuna wengine hata ukifunga pingo nyuma mikono yote miwili atatoka, atakimbia, atoroke. Sasa wameweka mikakati kabisa ya kukazia binadamu, kwa sababu akili yetu tumeumbwa na akili mingi sana, na hivyo ndivyo Mungu ametuumba na akatuachia uhuru. Mara nyingi sana nashangaa huu uhuru tunautumia vibaya. Ndio unaona kuna nchi zingine mpaka udikteta, Mungu anaruhusu udikteta. Kama nchi ya Uganda ilikuwa nchi nzuri sana, watu waombezi sana, lakini wakadorora sana mpaka Mungu akaruhusu Idi Amin akuje na alivuruga Wakristo sana, aliua Wakristo, aliua maaskofu. Sio kwamba Mungu hakujua, ili watu wajirudie waseme ni nini. Sasa hivi mpaka saa hii Waganda ndio waombezi wazuri sana, they are the best intercessors in Africa. Ni wazuri sana kwa sababu Mungu aliruhusu wakafinywa, wakafinywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alituumba na alituumba tuhusiane na yeye, tuhusiane, mahusiano. Aliweka misingi ya mahusiano na yeye, na ndio nasema kwamba sisi tukaumbwa na akili ambayo tuna, yani kila kiumbe ukienda palipopote, wapagani ni wachache sana dunia hii, yani hajui Mungu yoyote, dini yoyote, ni wachache sana. Lakini watu wengi, wengine wanaabudu miti, wengine ng'ombe, wengine bahari, wengine jua, wengine mwezi. Yani kila binadamu ameumbwa na hali ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatana? Kila binadamu ameumbwa na hali ya kuabudu, lakini sasa mpaka tujue na tukapewa senses, tukapewa Roho Mtakatifu wa kutuuisha ili tujue kwamba tumeumbwa na aliyetuumba ni mkuu. Sasa hapo hivi ninasema hivi, wakati wowote ule kiumbe chochote kile kinapodhoofisha uhusiano wake na muumba wake, lazima kianze kunyauka. Hiyo ni lazima, ni guarantee. Binadamu yeyote yule akianza kukatika na muumba wake, akianza kukatika na muumba wake, lazima shida itokezee, kwa sababu tuliumbwa tuhusiane na Mungu, mtu na Mungu. Tuliumbwa kwa mahusiano, tuliumbwa sio kwamba Mungu aketi tu. Mnakumbuka mwanzoni kwamba Adamu alipoumbwa, Mungu alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja naye. Alikuwa anakuja wakati kama huu, jioni kama hii, unaona anga saa hii ni nzuri sana kule bustani ya Eden. Alafu anakaa pamoja, anamuuliza simba zinakaaje leo na ndovu na hizi haya sasa sijui alikuwa anaongea nini, wanajadiliana moja kwa moja mpaka siku moja Mungu akishuka hapati Adamu. Sasa hayo mahusiano ambayo Mungu aliweka, Adamu alikuwa ameyavuruga. Na Mungu akimuumba Adamu, alimuumba akiwa designer. Mungu akiwa designer aliumba Adamu tayari na mikakati ambayo Adamu atafanya akihusiana na Mungu. Alipomaliza kumuumba alimwambia hivi, wewe nakupa uwezo wa kutawala baharini, jambo la kwanza, na viumbe vyote vilivyomo. Nakupa uwezo pia kutawala ardhini na zote zilizomo. Nakupa uwezo pia kutawala angani. Hello. Unaona hiyo mwelekeo wa Bwana? Si amedesign kiumbe ambacho kitafanya 1 2 3 4.